Kaa muda mrefu sasa, mbona hatokei? Mwenyekiti, nilikuambia huyu kijana anadharau sana. Mimi nimeacha kazi zangu kwa ajili ya ujinga ujinga wao wa kukaa wanavamia maeneo yasiyowahusu.
Tuvute subira kidogo. Huenda anaishi mbali, ndio maana akachelewa kuja. Ila mimi nimeongea naye, anasema anakuja.
Ah, kama vipi mimi niende polisi sasa, tuone na huko kama atagomea kuja, maana hiyo ni dharau. Hivi huyo mtoto sinaweza kumzaa kabisa huku nikiwa nacheza mziki. Sasa ananijibu ujinga ujinga. Eh? Nataka nimuonyeshe ili ajue nini maana ya kuheshimu wakubwa.
Polisi tena? Hakuna haja ya kwenda polisi. Hili jambo linaishia hapa hapa.
Kweli mwenyekiti?
Ndiyo. Ngoja tu nimuulize amefika wapi. Hebu kuwa na amani. Sijui umenielewa Mama Rama?
Sawa mwenyekiti.
Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Huu umefika mwisho, limeisha hili.
Sawa, itabidi mimi nivumilie.
Ngoja tu nimpigie simu nimuulize amefika wapi.
Haya mwenyekiti. Ila mwenyekiti usisahau.
Usiwe na wasiwasi.
Ah, kwa kweli vijana wa sasa hivi ni changamoto kubwa sana. Unakuwa na dharau kiasi hiki. Sawa.
Ah, fundi.
Eh, bosi.
Nakuona fundi, kwema?
Wema bwana.
Kazi kazi eti.
Kazi kazi hapa.
Uko peke yako?
Ah, bwana huyu amefuata dalamu.
Eti.
Yeye amefuata pipa la maji.
Vipi? Na hizi tofali vipi?
Ah, tofali bwana, hao watu wako wanazingua.
Ah. Unajengea choo au?
Ah, mimi nimeona niendelee endelee tu hapa kwa sababu wamesema wanaleta.
Ndio. Ah.
Eh.
Sasa fundi, samahani tuongee kwanza kidogo.
Ah, tuongee kidogo.
Eh.
Sawa, haina shida.
Na vipi simenti?
Ah, simenti haina shida hii.
Iko sawa.
Iko sawa.
Fundi, mimi nimekuita hapa nataka tuzungumze mawili matatu.
Ndio, ndio. Ndio.
Hapa ndipo naelekea kwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Nikaona kwanza nipitie hapa ili niweze kujua maendeleo.
Kweli. I see. Hili swala mwanzo nilichukulia kawaida. Na kutokana na wewe ulivyoniambia kwamba nifanye tu kazi nisiwe na wasiwasi. Ah, I see. Kumbe hili swala sio dogo kama nilivyokuwa nikizani. Sasa nyie malizaneni kwanza afu zeni mimi ndo nitaendelea na kazi.
Hata hivyo, hapa nilipo niko na vielelezo husika vya uwanja huu. Kwa hiyo nikaona nipitie hapa ili niweze kujua maendeleo na machache waliokuja nayo.
Kama utafanya hivyo basi utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Alafu ye yule aliyokuuzia uwanja ye yuko wapi? Kwa maana yeye ndo alitakiwa asimame kama shahidi wako wa kwanza. Maana kikawaida yeye ndo alitakiwa awajibike katika hili.
Ila ni kweli. Ngoja niende nione jinsi itakavyokuwa. Ikishindikana mimi nitamuita ili aje aeleze vizuri. Mimi naenda.
Basi sawa.
Sawa bana, wewe fanya kuendelea endelea na shughuli hapo.
Mama Rama. Mama Rama. Ah.
Shafika.
Karibu.
Tupo mwenyekiti.
Karibu tupo.
Habari za hapa?
Nzuri.
Kwema. Habari yako mwenyekiti?
Salama.
Kwema kabisa.
Sisi wazima wa afya.
Wewe umesema kwamba ameshafika. Yuko wapi sasa?
Alikuwepo hapa hapa. Mimi nikamwambia nisubiri kidogo, naenda kukupigia simu. Cha ajabu niliporudi sikumkuta. Hata mimi nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Ila sidhani kama atakuwa ameenda mbali. Kwa sababu kama angekuwa ameenda mbali lazima angenijulisha.
Sawa. Ngoja tuendelee kusubiri. Au atakuwa amekimbia kesi nini? Kuona kesi itakuwa ngumu kwake. Na amenichukulia mimi ni mjinga wa kuvamia maeneo ya watu au maeneo yasiyonihusu kweli?
Sidhani kama anaweza akakimbia kesi. Kwa jinsi anavyoonekana ni mtu ambaye hawezi kukata tamaa kirahisi kabisa. Halafu wewe aliyekuuzia viwanja yuko wapi? Hivi kama hatatokea, huoni kama kesi itakuwa ngumu kwa upande wako? Angalia. Hey, nakuona tu.
Ila kweli.
Hivi mama, mmemaliza au?
Tumeamaliza wapi? Mpaka sasa hajaja. Hajaonekana mpaka saa hizi. Vipi, umepika chakula?
Ah, mi nijisikia kama vile nimeshiba shiba bana. Sijapika. Alafu nikadhani hutakuja saa hizi.
Hujapika chakula? Njaa yote inaniuma afu unaniambia hujapika chakula. Yaani hapa sasa ndio kazi. Njaa yote inaniuma hivi afu unaniambia hujapika chakula mwanangu. Chakula kimejaa humo ndani. Kupika tu napo inakuwa kazi kweli mwanangu. Ina maana mimi nilivyoenda kule basi nimebeba majiko, eh? Nimebeba na kila kitu. Kwa kweli mwanangu hapo umeniuzi sana. Yaani mimi niende nikateseke huko we, narudi hapa nakuta tena we chakula haujaivisha. Kwa kweli mimi umeniuzi sana mwanangu.
Mwenyekiti anakupa ushirikiano kwenye hili jambo kweli?
Kwa kweli we hapo kwenye ushirikiano tena baba. Kwa kweli sioni ushirikiano wowote ule kwa mwenyekiti. Sioni ushirikiano kabisa, yani kila ukienda mara hivi, yani wala hafuatilii chochote. Sasa hapa mimi naona hapa inatakiwa mimi niende tu polisi. Maana nitakapoenda kule polisi tapata msaada. Maana hapo sasa ni kitu ambacho hakieleweki kabisa. Na ikishindikana kule polisi wakishindwa, basi itabidi mimi niende moja kwa moja mahakamani. Maana huko sasa ndio itakuwa mwisho wa kituo.
Bora kabisa ufanye hivyo. Maana watatuzoea sana kabisa. Da.
Ni kweli mwanangu, watatuzoea afu tena watatudharau kweli. Maana wameshaamua kutufanyia dhuluma ya nguvu kabisa. Na sisi tusikubali kabisa mwanangu. Mimi nitafuatilia tu mpaka haki yetu tutaipata.
Na bora tusikubali kabisa.
Sawa baba. Sasa mi ngoja niende. Niende tena huko, niende nikafuatilie. Sawa mwanangu.
Ya safari njema.
Aya baba. Naenda.
Halo?
Mama Rama, uko wapi?
Huyo mwizi wangu hajafika mpaka muda huu. Mwenyekiti, mimi hapa niko naenda polisi. Nimechoka kuvumilia upumbavu huo unaoendelea kwenye eneo langu. Pumbavu zake.
Mama Rama, hakuna haja ya kwenda polisi. Punguza jazba. Tuliza munkari. Kukwambia mwenzio alishafika, yuko hapa nyumbani. Hebu njoo tuyaongee tuyamalize.
Aha, kumbe ameshakuja. Mimi nilizania hajaja mpaka sasa. Maana mimi nilikuwa nataka niende nikamweke selo. Sasa kama kaja basi itakuwa ni vizuri. Pumbavu zake sana huyo.
Jitahidi uwahi sasa.
Haya mwenyekiti, nakuja.
Karibu.
Asante mwenyekiti.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu ukae.
Asante mwenyekiti.
Sasa wewe, kwa nini ulipotea ghafla? Tena hata bila kuniaga? Hivi kwa nini lakini? Mwenzako amekusubiri muda mrefu. Eh? Tusijue wapi umeenda na wapi utatokea. Kweli jamani?
Kwa hiyo muda wake ndio una thamani kuliko mimi. Mwenyekiti, unakumbuka tulikaa masaa mangapi tukimsubiri yeye na asitokee? Huyu kijana anadharau sana. Sasa kwa kuwa akataka kufunzwa na ulimwengu, acha nimfunze ili ajue nini maana ya kufundishwa na dunia.
Kwanza kabisa nitangulize samahani. Nilikuwa sina nia mbaya ya kuchelewa.
Usafiri ndio ulikuwa tabu, ndio maana nikachelewa. Lakini hata hivyo tunaweza tukaendelea na mambo mengine.
Lengo la kuwaita hapa ni kuyaweka mambo sawa na si vinginevyo. Na huu mgogoro shida yangu mimi uishe. Hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo mimi naomba wote mtulize munkari, tuongee kwa utulivu ili tuyamalize vizuri.
Sawa mwenyekiti, mimi nachotaka aache ujenzi kwenye kiwanja chake.